Kablaza, unaendelea aje?
What's poppin'? I'm easy. Imekuwa wiki amazing.
Imekuwa wiki amazing.
Thanks to everyone who tuned in.
Manze, thank you so much for everyone. Kila mtu mwenye alitune in pale hivyo Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Very smart people.
Yes.
Exactly. So basically what we talk about ni the things that we share. Story mob, unasikia ni mabeste zetu hutuambia. Na that's how we do it.
Yeah.
Tunashukuru sana for the fan base. When we started, we wanted to create a community. Na tumecreate hapo ndani, unasikia kuna msee, kuna wasee kadhaa wameangukia job kwa hiyo community.
Wow.
So ma DM zimejaa stories zingine mwecheche mbaya sana.
Ni mbaya.
Hey, kuna stori zingine hata hatuwezi peana
Watu wanateseka.
Kwa nini?
bana.
Watu wanateseka mbaya sana hapa hivi.
Hey, watu wanakula.
Watu watusikae Nairobi.
Si mnatengeneza mnaweka tu PG.
Hawa baba wenye unasema flights wanapitishia watu vitu hapa
Tutafanya.
Ah, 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 mimi sikapiti bro.
nje.
We had an amazing time.
Manze.
Asanti QT Bensu, DJ producer, ule mtu tulipata hapo kwa gate, the security guy, na kushout out.
Manze and the whole team. Manze, reception pale hivyo.
Reception yote walitutreat amazing.
Social media team, asanteni.
Asanteni sana.
Thank you so much.
We have a problem.
Ehe.
Today is the day that there is no time for foreplay. It's direct injection, okay?
Ai.
There is a problem that I need us to address.
Sawa.
You know, we represent so many people, opinions.
Ehe. Ehe. Mhm.
Okay?
Mhm.
Sasa, kuulizeje, Wig ni how much?
Mm. Mm.
Wig ni pesa ngapi? Ile ukweli. How much is a wig?
Why are you thinking of bei ya wig?
Because ni kama kila mwanaume ako na bili yake.
Ehe.
Ni kama mdem anakuangalianga hivi vile unakaa, vile your lifestyle, anaamua wig ni 30K.
Mhm. Ehe.
Na mwingine anaweza kuangalia hivi, akuangalia aone, oi, huyu nikimuitisha 30K nimemmaliza. Ah, wig ni 7K. Sasa I want you to tell me
Ehe.
how much is a wig?
Categorically, I don't know. However, I hear there are different types of wigs. Kuna synthetic, so hizo ni non like plasticish or I don't know what material. Then kuna human hair. Na hizo human kuna different classifications. So I think pia the source kama imetolewa kwa mkia ya farasi, hiyo I think iko kwa synthetic. Kama imetolewa kwa muhindi,
Na hii mkia farasi inakuanga farasi imekufa ama farasi inaweza kaa bila mkia?
si farasi, si haing'olewi ni hiyo nywele inaenda inakatwa kidogo ina depending on na pia unajua hizi nywele za hapa za shoulder za farasi pia ziutolewa.
You know what is funny?
Although mi sijui, I don't manufacture wigs.
My friend,
Kuna human hair, human hair ndio nasikia ziwa very expensive.
I have a question. Kwenu ni Nyandarua County, Laikipia County.
Laikipia. Yes.
Hiyo ni side ya mzee. Side ya mam ni hii pande ingine ya Kirinyaga.
Kenya. Yes.
Nimekuja kwenu Kirinyaga. Sijawahi ona farasi. But details za nywele ya shoulders, mkia sijui nini. How do you know, my friend? Ama ni wewe unauza hii wig?
How will you not, how is it not common sense?
Swali yangu ni, how do you know the process? The process.
I don't know the process. I was just basing it on
2 weeks ago ulituelezea ambayo kipimo ya P2. Ukatuelezea kipimo ya P2. Sasa saa hii farasi unajua vile inafaa kukatakatwa nywele nini?
Sasa Erastus. So kumbe this was a trick question, eh? I should not have answered.
Mademu yako sio mrasta. Mambo ya wig unajua aje? Ai, my friend. But anyway, leo sitakuingilia sana.
Ah, my lord.
The reason I'm asking this, kuna siku tulikuwa tunabugia bugia, tulikuwa kwa club moja kwa mall Kilimani. Najua kuna watu wataguess ni wapi.
Hizi ni story gani sasa unaleta?
Sasa tukiwa kwa club, mi nilikuwa nimeitwa na rafiki yangu akaniambia, ni aje, kuna birthday best yangu, we pull up come.
Ehe. Aha.
Nikamwambia no pressure, nikimaliza job nitapitia.
Mhm.
So nikapitia, tukakula kula nyama nini, wakasema sasa tuende kwa hiyo club. Okay? Iko second floor mahali.
Mhm.
Okay? Kuna mahali unaingia unateremka stairs hivi unaacha club ingine hapa. Okay?
Ai, sasa.
Haya, sasa mimi nikaingia kwanza nikapata ule bouncer ako hapo, alikuwa ule bouncer wetu wa Abanos.
Ehe.
Sasa watu wakishikashikwa hivyo kidaradarwa, mimi nilipita.
Ehe.
Okay?
Ehe.
Ah, nikaenda nikawatafuta.
Kumbe umebeba minofu kwa mfuko.
Hata sijabeba hata acha meno.
Ndio sababu huku unataka kuangalia.
Nimekuja tu ile yani sasa niko zile za this was like my first time in this club.
Ehe.
Kwa mlango.
Mhm. Mhm.
Vitu ambazo zilikuwa hapo zinaweza fanya kama ulikuwa na mpango kunywa Heineken,
Mhm. Mhm.
hiyo jina yote una edit unabakisha H, unapiga Hennessy.
Mhm. Hey.
Right?
Uh-huh.
Vidosho.
Vipusa.
Eh?
Vipusa.
Oh. Unajua, wewe lazima nisikize vizuri vitu ambazo unasema.
Ni mjinga.
Unaweza sema kitu hapa tubaniwe. Anyway, nikaingia, nikafika kwenye meza. Ilikuwa polite tu, ilikuwa polite, ilikuwa tu vijana hapo. Ah, ni aje kaka, how have you been, nini nini, mnapiga story. But sijui mahali inafikanga vidosho wanaanza kuitwa. Okay? Within 2 hours meza ikabadilika rangi. Okay? Kukaletwa vitu ambazo sikuwa nawajua, so ni introduction. Okay? Haya. Tukiwa hapo kuna ndugu yetu fulani anapenda kujaribu jaribu maisha. So akiona dem anasema, "Aya, aya, aya, huyu dem ni kifaa, acha nimkute." So pale kulikuwa na meza fulani, huyu dem alikuwa amekaa kwa counter. Alikuwa amekaa tu peke yake. Anapiga ile kinywaji kwa na mwavuli. Okay?
Yenyewe imefunikwa isichomwe na jua.
Anapiga jua kwa club wewe. Pia na nilikwambia hii mambo ya kwenda huku bypass.
Zii, unajua hizo drinks zilianza in these tropical countries mali.
Ubadilishe club. Hii club unaenda hello jua. Huh? Anyway, huyu dem alikuwa anapiga kinywaji yake, anapiga ako kwa simu yake. Hivi vile nilichungulia, unajua siku hizi simu unaangalianga nyuma, unajua. Ilikuwa Pro Max 17 mgongoni. Kaambia huyu jamaa, akasema, "Aya, ule dem ni kifaa bana, acha hata niende nimsalimie." Nikamwambia mimi nikiangalia vile ule dem anakaa, vile amevaa nini, huu si wale unanunulianga shisha na huko Thika Road wanakuja mbio. Okay, wanakuja kwa meza yetu juu wako na moshi, wamewanunulia moshi. Hapa sioni kama mahali tuko leo, I don't think that strategy is gonna work here.
It's not going to work here.
She looks like she has her own money ama kuna mtu anapiga direct transaction. Jamaa akasema, "Ah, wewe Rasto basi, ubaya yako ni uoga. Ujiamini, wewe si unanijua." Nikamwambia ni sawa, mimi nakujua, proceed.
Go ahead.
Jamaa akachukua drink yake, kaenda kakaa hapo na dem, wanaongea wanaongea wanaongea. Mimi nikiona vile huyu jamaa anaongea na huyu dem, huyu dem bado hajatoka kwa simu.
Ako hapo tu.
Okay?
A focus.
Nikajua hii strategy imeanza kuanguka kama strategy ya watu wengine juzi election. Okay? Walipeana hadi viatu.
Ai.
Anyway, jamaa akarudi, hata kumaliza dakika 30, akarudi peke yake.
Hey.
Hata tunamngojea hivi sote tunataka kusikia. Akakuja akatuuliza, alikuja na
Wanaume hakuna kitu tunafurahianga ka
ama chai, hata sisi tunapenda chai, yote nusu wadanganye chai.
Hey, boss.
Jamaa kuja akatuuliza, tukamuuliza, akakuja akatuuliza, "Eh, na majamaa, kwani wig ni how much?"
Kwani kimekuramba?
Ah, mimi wacha nicheke. Nikamuuliza, "What do you mean? Tuko kwa club tena unataka kufungua biz ama?
Unataka kujua stori za hii kwa nini?
Unataka kufungua biz, unataka kuimport?" Akaniambia, "Eh, yule dem amenipiga counter, ameniambia kama nataka kuja kwa meza yetu nimweke deposit ya wig ya next week."
Eh?
Tukamwambia, "Ai, kwani wig ni how much? Si udem mwana, unajua sasa tushalewa lewa, we think we can conquer the world." Tukamwambia ni nini? Eh, si tuambie ni how much tukuwekee saa hii tuchanga change, wewe bora utarudisha next week. Akaniambia, "Manze," ameniambia navaanga wig ya 30 Gs, eh? Lazima niweke deposit ya 15 saa hii ndio amini ama real man, I'm being honest. Tukamwangalia, 15K. Sasa hapo ndio conversation ya wig ikaanza. Kaanza kusikia mwingine akasema mimi kuna siku kuna mwingine ashaekea hata 20, nimeshaekea 5. Kashinda huyu mwenye amewekewa 5 na huyu mwenye amewekewa 20, tofauti ni vichwa ama ni kichwa, ni vichwa zina tofauti ama?
Hey. Ni kichwa kubwa ama kichwa ndogo?
Sasa nikakaa hivi nikasema, by the way, in a nutshell, I think men need to accept that kuna mademu wenye honestly they are out of your league, eh? Na the sooner you accept that, hautatupa pesa ovyo ovyo. Kaa kwa ligi yako. Okay? Thika Road for example, kuna lane ya hii side, lane ya katikati na lane ya ipande. Okay? Kama uko na 1000 cc and below, toka huku please.
Toka kwa first lane.
Utaashiwa mataa mpaka hata gari yako imelt. Ni vile umeashiwa mataa na maprado huku. Uko hivi ni tatata, unaambiwa ni nini kaka? Usonge. Kaa huku kwa left side ya Super Metro and Co.
Pelekana na Gikakuru Sacco.
Pelekana pole pole. Gikakuru, weka mix yako polite. Achana na watu wako na vitu za 2.5, 2.3 and above.
Na Indi Manje.
Na nunus. Inaitwa nunus ama nunus.
Nunus.
Weka ipande, weka hii side yako polite. Okay?
Na kibureti.
Thank you very much. What do you think? Kuna unaona
Hey!
Hiyo ni kali. I think I also have an experience of a friend of mine
Aya, proceed.
mwenye alikutana na such a damsel. Dem moja. So kuna dem fulani nilionanga huyu jamaa akipitia pitia hivi Instagram akiangalia picha za huyu dem. Nikamuuliza, "Hey, huyu ni nani?"
Alikuwa kitu fine, thank you.
Mtoto wembe, mtoto stima, mtoto huu hii.
Mtoto hii ha.
Haya, nikamuuliza huyu ni nani, akaniambia dem fulani tumekuwa tukiongea.
Talking stage ya Instagram.
So vibe inaenda fiti. Nikamwambia okay sawa. Naangalia jamaa, naangalia huyu dem. I'm like, uko sure? Akaniambia yeah, tumekuwa tukivibe for like 2 weeks sasa. Tulipatana mara moja, ilikuwa by chance, like nilikuwa tu kwa mall nikamuona, tukagoteana, tukasema tutaenda date soon.
Ukaona amekupanga.
Nikamuuliza mmeenda date zi? Mnaenda? Sawa. Haya, endeni basi. Mkienda ukuje unishow venye itakuwa.
Na besti yako kona nyama ama hana nyama? Tuweke sawa.
Beshte yangu ako anajijenga.
Anajaribu. Oh.
Ako foundation process, anajenga, anatengeneza mane.
Okay.
But mi nikiangalia huyu mtoto, niko like, unajua unaangalia na ananionyesha hivi profile ya huyu dem, niko like, unajua hapa kwa highlights ukishaona Bali, Malaysia, sijui Paris, sijui Barcelona, unafaa kutulia.
Mtoto ashajijenga kwa gypsum. Hakuna picha ya bypass hapo. Kutulia.
Just take a breath, breathe in, breathe out.
Kwa hiyo highlights hakuna hata picha ya banana hata moja hapo.
Tirwaka.
Hakuna hata ruaka ni.
Hakuna.
We. Na besti yako anaishi wapi?
Nikamuuliza bro, beshte yangu anaishi Thika Road mahali.
Dikalona.
Nikamwambia haya basi, nyinyi endeni date, utaniambia venye itakuwa. Akaenda.
Bonge la date.
Bonge la date. Sijui walienda wapi, sikutaka kujua details.
Of course. Bora ngoja report.
Tulipatana I think 2 weeks later, alikuwa amenitembelea. Nikamuuliza buda, na ule dem mlikuwa mnaongea mambo ilienda aje? Akaniambia manzi tulienda date last weekend, hatujabonga since then, but nitaendelea kujaribu.
Kule nilimnunulia smocha.
Nikamuuliza utaendelea kujaribu? Kama mlienda date last weekend na saa hii ni weekend next na mjaongea, unaendelea kujaribu nini?
Ashakurank.
Umemtext wewe zi? Amekutext back zi? Haya, venye ulimwambia, ulimuuliza kama alifika home, alikushow nini? Aliandika tu yes.
Woi.
Nikacheka.
Yes.
Nikamwambia hii imeenda.
Accept it.
Just accept it.
Una nyambro.
Akaniambia nilikuwa nikishangaa but sijui. Nikamuuliza unashangaa ni nini cha kushangaza hapa?
Na ni common sense.
Hii imeenda.
Amekwambia yes. Yaani usijaribu conversation nyingine.
Akaniambia finally akakubali at some point that yenyewe aliona hawezi, lakini alikuwa anataka kukuonesha ati asha give up.
Aizani kukubali.
Kamuuliza bro, ulikuwa unajaribu nini hapa exactly? Akaniambia ati kitu hata yenye ilimfanya aone yenyewe hii haiwezi, alikuwa ameng'ang'ana wewe date akaweka, akampeleka place poa kwa mall fulani iko na huko hivyo market,
Na mind you, alikuwa ameenda the day before. Ama
kufanya reconnaissance.
wacha hata hivyo, aliitisha menu Instagram.
Bas.
Ndio akaangalia akaona steak 45 akasema hapana, siendi huko. Huku si kuzuri.
Alijaribu akaenda na hiyo date ilimkula domob,
Let's give him a clap. Alijaribu.
lakini kenye ilimzima ni ati dem alimwambia najua unani like but kuna vitu kadhaa ni important tujue.
Uko na upuzi. All right.
Na one of the things dem alimwambia ni ati the reason hawangepatana the previous weekend, walipatana hii weekend, is because the previous weekend she was out of town on a vacation.
Okay. Na out of town si Katanga.
Tafadhali, out of town ni Nanyuki kuendelea.
Kuendelea.
Distance kama ya Nanyuki kuendelea.
Wacha kutuambia uko out of town na uko Keno hapo, uko hapo Keno Maguna.
Keno si out of town.
Keno si out of town, Jerry.
Akamuuliza what do you mean out of town? Alikuwa ameenda mahali na huku hivi kwa milima, mahoteli ziko huko.
Wow.
Akamuuliza kudu, akamwambia si yeye.
Ati kudu, huyu best yake ni nini tena?
Dem akamwambia hamalizangi 2 weekends Nairobi.
So kaa hii weekend yenye wako pamoja,
Na huyu best yako anamalizanga 2 years Nairobi.
hajaitoka.
Jehova.
Hata kwenda ocha lazima apangie 6 months.
Unaona ile sign ya greater than.
Yes.
Weka hiyo.
Hata kwenda ushago kutembelea shushu lazima apangie 6 months.
Walai.
Nikamuuliza, "What do you mean?" Akaniambia hata hii weekend yenye tunaongea, yenye hawaongei, ni juu dem alimwambia hayuko around.
Hayuko.
Sa anaendanga wapi hii weekends?
Imagine dating such a girl.
Anaenda very very fancy places. So out of town ni time yenye ako around Kenya, lakini si unakumbuka zile highlights ziko na nini?
Malaysia.
Ehe. Nikamwambia, "Bro, mi wakati tu niliona hiyo profile nilijua unataka kujaribu, and as a man I can't stop you from trying.
Uwezani. It's okay. As a Kenyan man tumefunzwa bidii.
However, you need to understand your level and her level."
Leagues. Yeah, iwezi. Mkwe mabesti.
Exactly.
Akuwa nakuletea socks ama boxers za Malaysia as her friend ama t-shirt.
So nikamwambia, "Manze, hii ilikuwa ishaenda." Nikamuuliza, "Na sasa kama malizangi, you mean to tell me for real, for real, every weekend she's out of town?" Akasema zile weekend zenye hayuko out of town, bado ako staycation mahali huko kwa hizi ma sijui hizi ma place, unajua hizi ma place huonyesha ma staycation.
Ako mahali anasema, ako mahali juu ya Land Cruiser anasema, "Is that a zebra?" Ameenda kuona migration ya wildebeest.
Vitu kaa hizo.
Migration ya wildebeest, wewe ile line umeiona ni kumigrate kutoka niko line ya niko uingie line ya Latema.
Nikamuuliza,
Hiyo ndio migration unafanya town.
We, nikamwambia is a man, lakini as in the reality is
Anyway, kuna ligi, kuna levels hapa nje.
kuna levels hapa nje.
And do you know, let me shock you. Let me now give you a plot twist. Kuna level pia ya wanaume yenye dem hawezi fikia.
And the number of times I have said that.
Yes. Si ati ni madem tu, ati wanaume tu ndio hawezi fikia ligi ya madem. Pia kuna madem hawezi fikia certain level ya mwanaume. Let me give you a short story. Kuna best yangu fulani ametoka kwa familia iko na fulus, iko na currency. But ever since we were kids, 'cause tulijuana hapo high school, haungewahi tell that this guy is from such a family. Why? Because budake alikuwa na one mantra. Work ethic lazima ikuwe top. Usifikiri utakaa tu hapa kazi yako ni kugonga mayai kwa nyumba alafu mimi nakuwekea allowance. No, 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 no.
Hiyo story si huku.
Haiwezi. Huyu jamaa akiwa midterm tukipanga na huyu mganga kulikuwa ilikuwa jam session. Tukipanga tuende ma jam session tukiwa high school, tukiwa tumefunga, jamaa hakuwa na kama. Because walikuwa na a chain of, walikuwa na biashara. So huyu jamaa weekend akomboka.
Hey, kaa familia za Wahindi.
Okay? Kuna day fulani nimeenda kumtembelea kwa one of the businesses because wako na hardware, wako na mapeti, wako na nyama. Sasa kutaja surname watu watajua. Manzi nilipata amevaa overall manzi. Yaani niko hapo in koti.
Ako huko anahesabu simiti
Ako huko anahesabu simiti, ako hivi, ako nyuma ya lori ana tick bags.
zikitoka.
Nikamwangalia hivi nikasema, we, enyewe huyu jamaa familia ametoka ni ya work ethic. So long story short, buda yao alidedi, may he rest in peace. So this guy is a firstborn son. So ni aliachiwa that hiyo alikuwa the mandate to carry the family legacy.
Run biashara. Yes.
Jamaa alipatana na dem kitu dem très bien. Dem alikuwa anavaa contacts, leo macho ni blue, kesho ni brown, kesho ni nini, akikuangalia hivi unatetemeka. Dem ni kifaa, she was alikuwa anakaa poa. Long story short, all of a sudden wakaachana na huyu dem. Okay, na vile walikuwa nakaa wanapendana nini. So one day nimeenda Auto Express kuangaliliwa gari kidogo, nikampata hapo. Ah, vile nilipark nilicheka, nikamwambia umekuwa ukitoroka sana, leo nimekushika, nimeona condition ya gari yako imetolewa miguu zote, kwa hivyo ni kumaanisha uko na time.
Leo ni ile siku lazima ukae hapa. Yes.
Tukaenda piga story hapo, akaniambia Rasto, acha nikwambie, dem she was hot, she was everything. Okay, nilikuwa naingia naye mahali watu wanaona sema we, huyu dem ni kifaa, but angetoboa work ethic yangu. Nikamwambia okay, best, what do you mean work ethic?
What do you mean?
Akaniambia unajua huyu dem kuna time alikuwa ameniambia nifungulie biz ya 250,000. I gave her 250K afungue biz because they were living together. Manze, huyu dem every Sunday alikuwa anaulizwa, okay, what are the numbers? Biz inakaaje? Umeuza nini? Alafu jamaa anamwambia, by the way, unajua una make loss. Mimi sioni haja kukaa kukua kwa hiyo duka kubwa. Eh, huyu dem ilifika mahali akashindwa guy.
Kwani niko business class high school ya Mr. Ngogi? Dem ameshindwa.
Wait, duka ni bigi.
Duka ni big
Boys anasema you don't need that big shop,
because your numbers are not making sense.
So get a smaller shop.
Get a smaller shop ama wachana na hii biz, ama wachana na hii biz uende kwa biz ingine.
Once you start profitable.
Dem anamwambia hapana, I know what I'm doing. Anamuuliza, what do you mean you know what I'm doing?
Ana set standard.
Na wiki na last week umeniambia nikulipie rent.
Ana set standard kwa mabeshte.
So if you know what you're doing,
How are you making a loss so many months down the line?
biz yako you get. Ah, huyu dem aliandikanga caption ingine kwa Instagram, aliandikanga kwa Reels. Aliandikanga "read more."
Read more.
Akasema amekuja kurealize but that it is honestly very true that kuna wanaume wako out of league ya madem.
Yeah.
Juu msee alikuwa anamwambia mi niliinvest. Akamwambia, as much as you look good na nini, mimi siko kwa biashara ya kufund maisha yako. I want someone that I'm doing life with. Doing life with means we are doing it together. Okay? So nikitoa do mahali, to invest mahali, lazima kuna ROI, lazima kuna returns. Hii yako ina returns aje?
We need to see you need to pull your weight around here.
Okay? Hii yako ina returns aje? Ah, akasema kaka hiyo, akasema mimi huyu dem hapana. So unajua kuna madem hapa nje, na si ati nataka kuongea vibaya. Kuna madem hapa nje wana score mse mwenye ako focused, ambition yake ni kubwa, anaishi nyumba fiti. Wewe kazi yako ni kukaa balcony na vape the whole day. Hi guys. Tunatupostia huko online ati huyu.
So I have said this and I've said it before. As much as hata like nobody wants to stay with somebody who can't make something of themselves.
Yeah. It's a team thing.
That is the unfortunate or fortunate bit. You have to be willing to use your brain or use your skills. You have to have some skills somewhere that you can actually survive on. If push comes to shove, you need to be able to make something out of yourself. So ukakuwa ati we hauna any marketable skills ama marketable, and marketability si venye unakaa. Hata kaa niga si ati ushindange gym, lakini ukiulizwa swali huwezi jibu about business.
Walai, ni nguvu tu, uko tu na nguvu.
Ati we kazi yako tu ni nguvu, ati unakaa poa.
Uko tu na nguvu.
But we've seen so many people who look good, but they tried modeling ati because they thought they look good and they will become models, na ilikataa.
Nilikataa.
So you have to be able to, you have to have some substance about you. So whether you're a man or a woman, you have to have substance. Kazi yako haiwezi kuwa tu kukaa poa. Like the best thing about you is that you look good, that you're beautiful, sijui you have a big bum, sijui you have big muscles.
Imagine. No.
That can't be the most important thing about you.
Kuwa na kitu.
Kuwa na substance.
Offer something.
Like nikikuuliza swali usinijibu tu, usikuwe dwanzi.
Na hata kama ni hivyo, yani huwezi shindwa na kila kitu. Kama wewe ni dem, unaweza, unajua, okay. If you are in a serious relationship na msee, anakutegemea pia you make life easier for him. Unapanga keja nini. So utajuaje kubudget nini kama wewe ukipewa 30K ufanye shopping, 28 umenunua wig Anastasia.
Wig.
Anastasia, umepewa 30K ununue shopping ya nyumba, 28K umenunua wig.
Manze.
Maziwa unataka mkunywe ya nini? Ya mende? Eh?
You can't be ati kazi yako ni kuspend, kuspend, kuspend. And that is why like your friend's dad alimwambia you have to know how to make something of yourself.
Kazi. Yes.
Don't just be exactly cause exactly wako na sibling, ako na siblings.
Usinitegemea hapa. Ati Sunday juu nikiishia hii yote na Kuna masista wanne na wote wako employed in that different organizations.
Sisters wangapi? Bro, mkiwa boy mmoja na mademu wanne na muachiwe mali ya baba yenu, it doesn't matter how much money it was unless ilikuwa trillions, mtakula hiyo pesa iishe, mtaharibu iishe.
Lazima ukue grounded. Hata trillions, hata kama ni trillions lazima ukuwe
Na kama hamna akili, hata hamtaweza kuikula yote juu mtaoshwa tu na watu, mtaibiwa.
mtaibiwa.
Hizo biashara, kuna siku kuna mtu atakuja na lay claim on something, but cause hauna kogosite, utabaki hamna kitu, mtachezwa.
Please, hapo kwa comments mtusaidie, we want to know how much is a wig?
The most important question of this
How much is a wig?
Because every man here in this country ako na bei yake.
Anaumia.
So guys, kila mtu andike bei yenye aliwahi pewa.
Kuna mtu alipewa 10K, kuna mwingine alipewa 3K.
Tofauti ni nini? Ni vichwa ama ni sampuli ya wig? Asante sana. See you on the next one.